Karibu tuiangazie nyota ya punda dhidi ya nyota ya ndoo. Moto wa ujasiri unakutana na upepo wa fikra, mapinduzi ya tabia, upendo na maisha. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Punda ni nyota yenye asili ya moto, mwenye msukumo wa kuchukua hatua, mwenye shauku ya kuongoza na huishi maisha kwa sasa. Ndoo ni nyota yenye asili ya upepo, mtafakari wa hali ya juu, mbunifu, huru kifikra, mwenye ndoto za kubadilisha dunia. Wawili hawa wanapokutana ni kama moto unapopulizwa na upepo, unaweza kuwasha mshumaa au kuchoma kila kitu. Lakini wanapojua nguvu zao, wanaweza kubadilisha kila wanachojua kuwa cha kipekee. Tuangazie katika mapenzi. Punda anapenda mapenzi ya haraka, yenye msisimko na kujazwa na shauku. Ndoo anapenda mapenzi ya kipekee, yenye uhuru, marafiki waliogeuka kuwa wapenzi na akili inayoshirikiana. Wanapokutana, punda huvutiwa na upekee wa ndoo ambaye hafanani na mtu yoyote. Ndoo huvutiwa na nguvu na ujasiri wa punda ambaye hachoki kusukuma mambo mbele. Lakini changamoto ni punda hutaka hisia za haraka na mahusiano ya karibu zaidi. Ndoo hutaka nafasi, uhuru na mahusiano yasiyombana sana kihisia. Hata hivyo, wakiweka mawasiliano wazi na kuheshimiana, wanaweza kuwa wenzi wa kisasa kabisa, marafiki wa maisha na wapenzi wa milele. Ni wapenzi wa kipekee wanaoweza kuunda aina yao ya mahusiano. Tuangazie katika kazi na biashara. Punda ni kiongozi kwa matendo, anachukua hatua kabla ya wengine kuona fursa. Ndoo ni kiongozi wa mawazo, anaona mbele zaidi ya wakati wake, hutafuta kubadilisha mfumo. Wanapofanya kazi pamoja, punda huanzisha mradi, ndoo hubuni namna ya kuufanya kuwa wa kipekee na wa kidigitali zaidi. Wote ni wavumbuzi wasioogopa kupinga mfumo, wakipenda uhuru wa kufanya kazi wanavyotaka. Changamoto: punda anaweza kuona ndoo ni mvivu kwa sababu hachukui hatua mara moja. Ndoo anaweza kumuona punda ni mwenye haraka sana, asiye na subira ya kutafakari. Ni timu inayoweza kutikisa ulimwengu ikiwa kila mmoja ataheshimu mchango wa mwenzake. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Punda huchagua mazoezi yenye changamoto, gym, michezo ya ushindani na kukimbia. Ndoo huchagua mitindo ya kisasa au isiyo ya kawaida kama mazoezi ya akili, meditation au teknolojia ya afya. Wanapokuwa pamoja, wanaweza kujifunza mitindo mipya ya kujitunza. Punda huleta nguvu ya mwili, ndoo huleta utulivu wa kiakili. Changamoto: punda anaweza kuchoshwa na utulivu au ukimya wa ndoo. Ndoo anaweza kuona punda anayeendeshwa sana na mwili kuliko akili. Wanaweza kusaidiana kujitunza kimwili na kiakili, wakijifunza kutoka kwa kila mmoja. Tuangazie tabia na changamoto. Punda ni wa haraka, wa moja kwa moja, anayesema anachofikiria. Ndoo ni mgumu kusoma, wa ndani, wa akili, anayefikiri zaidi kuliko kuhisi. Tofauti kubwa ni punda hutanguliza hisia, ndoo hutanguliza mantiki. Hili linaweza kusababisha punda kujisikia kupuuzwa na ukimya wa ndoo. Ndoo huchukizwa na hasira au papara ya punda. Lakini wakijifunza, punda atajua kufikiri kabla ya kutenda, ndoo atajifunza kujieleza kihisia kwa uwazi zaidi. Mahusiano yao yanahitaji mawasiliano ya kina na uvumilivu. Punda na ndoo wanapokutana, hakuna linalobaki kama lilivyo. Wote ni wasioogopa hatari, wenye njozi kubwa, wachochezi wa mabadiliko. Wanaweza kuwa wapenzi wa kipekee wasiovaa suruali ya kawaida ya mapenzi, washirika wa kazi wanaoanzisha kampuni isiyofuata mfumo wa kawaida, marafiki wa maisha wanaochochea mabadiliko katika jamii. Huu ni muunganiko wa uasi, ujasiri na ubunifu. Ni safari ya kipekee sana. Je, wewe ni punda au ni ndoo? Umewahi kuhusiana na mojawapo ya nyota hii? Na je, ilikuwaje ulipokutana na nguvu ya moto au ya upepo? Fuatilia mfululizo wetu wa nyota kwenye mapenzi, kazi, afya, tabia na kila kitu kuhusu nyota zako. Subscribe, like na comment Kwa sababu nyota yako inasubiri kusimuliwa na kufanyiwa uchambuzi. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.